Alright, Khaligraph Jones, najua kwamba ukiingia kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye mitandao kibao, yani maswali ni mengi, mafans pia wanakuuliza, yani unapokea maswali kibao kuhusiana na story tu na issue ya corona. So sasa hivi ningependa kujua, especially ukizingatia kwamba ushakuwa baba wa baba, unajua wewe ni baba ya mtoto, familia iko namna gani, na una feel vipi sasa hivi wewe kuwa sasa hivi wewe ni mzazi?
Yeah, what up, Tuva, mambo vipi?
Poa sana.
Nimepata maswali and thank you so much for the concern. Tuko fiti, Mungu anatusaidia. Family iko sawa. Umeniuliza na feel vipi kuwa baba saa hii.
Yeah.
Ni feeling mzuri, tunashukuru Mungu kila siku, yani unajua ni blessings on blessings.
Yep.
Ukiwa baba yenyewe inafungua macho yako, unaanza kuangalia maisha in a very different way.
That's true.
Na Mungu anasaidia, so ni feeling nzuri sana, mimi nafurahi.
Okay. Tukiachana na hilo, Khaligraph, unajua yapo mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi. Unajua ni kwamba watu wamepigwa ile inaitwa kwamba kama lockdown, curfew, watu wamebidi wakae manyumbani. Hakuna mishe za kawaida kama zile ambazo tulikuwa tumezoea. So wewe kama msanii unachukua muda sasa hivi, what are you doing with your time?
Saa hizi bado ni shughuli za ofisi kidogo kidogo, ingawa tusongi sana, yani movement ziko limited. Hata zile kuna biashara zangu mingi kidogo pia zimesimama aside from ziki zenye hazifanyi kazi saa hii, lakini kwa hii time tunapata tuna spend na familia ikiwezekana. Tunatulia kwa nyumba, unajua tunajaribu keep safe nini nini, so ni kutulia tu, kazi kidogo pia.
All right. Alright. Janga la corona najua kwamba limeathiri kila mtu, lakini wewe mwenyewe umeathirikaje na janga hili?
Imeguza, I mean, ime affect, I mean everything that we do. Kila kitu tunafanya saizi hakuna kitu inafanyika.
That's right.
Inatubidi tungoje mpaka hali itulie, kazi haifanyiki. Na kama kazi haifanyiki inamaanisha pia pesa haingii venye ilikuwa inaingia before. So kuna project zetu nyingi pia imebidi tumezisimamisha mpaka hali irudi venye inafaa kukua kidogo. So I'd say kila kitu imesimama, yani kila kitu imesimama.
Alright. Tukiachana na hilo, Khaligraph, ndio biashara zimesimama, lakini pia juzi tu serikali kupitia kwa Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kwamba ametenga pesa kwa ajili ya wasanii. Unazungumziaje hii issue na je, wewe mwenyewe umepata hizi pesa?
Nilisikia wasanii, government imesema kuna pesa inatengwa ya wasanii wagawiwe, of which si kitu mbaya, ni kitu mzuri personally. Hiyo ni move mzuri naweza sema government imefanya kuconsider wasanii, lakini pia shida inaingia pale, unajua ni njia gani wanataka kutumia ili kuhakikisha hii pesa imefikia wasanii, sababu kama ni zile institutions zimekuwa hapo before, zile zimekuwa zikipatia wasanii pesa, tunajua venye zimekuwa corrupt na zimekuwa zikikulia wasanii. So kama ni hao hao ndo bado wanapatiwa hii pesa watugawanyie, unaona hapo ndio mali issue inaingia. Alafu tena pia government ikisema ati inachukua hii pesa alafu inagawia kila msanii, kila msanii anapata equal share of the money. It's not bad, it's not bad, lakini pia ingekuwa kila msanii analipwa kulingana na ile kazi amefanya. Sijui kama ina make sense. Sitaki kusound ni kama niko selfish, lakini kila msanii ingekuwa analipwa kulingana na ile kazi amefanya, ni nyimbo zako ngapi zimechezwa kwa redio ama ni nyimbo, unajua ni yani uko in demand to what level.
Yeah.
Unaona, for instance tuseme hata kama sasa mtu kama Femi One nyimbo yake inachezwa kila mahali, alafu kuna msanii mwingine hata hajaenda studio sijui mwaka ngapi, na pia anataka alipwe the same amount of money, yani unaona hiyo haingiani.
Yep.
So hiyo pia ni kitu ingine government inafaa kuangalia, yani ndo yani kila mtu alipwe kulingana na ile kazi amefanya, si ati wengine wanakuwa lazy, wanaongoja kukula ya pesa ya watu wengine. Alafu pia nilipata kuna distribution ya kwanza ilifanywa, nilitumia 3,000, nilipokea hiyo no ya kwanza, so 3000 ndo nimepata so far.
Okay. All right.
Yeah.
So, viongozi mbalimbali wanaonekana kupiga hatua kuweza kukabiliana na hili janga, kusupport wananchi wao. Wewe unazungumziaje viongozi wakati huu wa hili janga la corona?
Leaders wetu nimeona kadhaa wakijikakamua, lakini si feel kama wanafanya, wanaekea ile energy yenye inafaa. I feel like wanaweza weka more energy kama venye wanajifanyianga campaign, wanafaa kuwa wanaeneza history ya nini, yani kujulisha raia that venye situation iko na zile safety measures wale yenye raia wanafaa kuchukua ili wa keep safe.
Okay. Corona. Measures.
Yani inafaa kuwa ni kama campaign, kama venye wanajifanyia ile campaign ili waingie kwenye kiti.
That's right.
So sioni kama wamefanya enough. Hata kama kuna wale wanafanya, kuna wale kidogo nimeona wanafanya, wanajaribu, lakini Wengi wao bado yani hawafanyi enough, and I think they need to up their game as far as that goes.
Alright. That aside, mtaani Kayole, base yako, mahali ambapo wewe umegrow up. Sijui kama hali iko namna gani. Je, are you in touch with my boys na watu kule kwenye mtaa wa Kayole?
Situation, hakuna mahali situation iko vizuri hapo, sitakudanganya. Hata Kayole, whether ni Kayole, whether ni Dandora, whether ni wapi, haijalishi, kila mahali situation ni mbaya because of how crucial these times are. So watu wanang'ang'ana. Yes, niko in touch with some of my people who still reside in those areas, but lakini bado vitu ni ngumu kote, unajua, like kazi zimesimama kote. Yani mimi mwenyewe niko na biashara zangu zingine nimeweka zile upande na zenyewe hazifanyi kazi, yani vitu ni mbaya, watu wanang'ang'ana. Hii situation ime affect kila mtu, yani haijalishi uko upande gani, yani so ni kunoma, lakini watu wanang'ang'ana na tunaomba Mungu ili aweze kututoa kwenye hii situation.
That's right, that's right. Sijui Khaligraph, janga hili limeweza kufunza kitu gani? Wanasema kwamba challenges zinakuja na lessons. Kwako imekufunza nini?
Corona imetuonyesha kama saizi manze, ile kitu mostly inafungua macho ni watu waweze kusave. Ni vizuri ujue kusave, yani upange maisha yako, yani in case such an occurrence comes about again, so that by the time it's happening at least umejipanga, yani unajua na familia yako nini nini. Like imetufungua macho, yani tuweze tusikuwe tunategemea kitu moja, tuweze kuweka like tukuwe very diverse na venye tunapanga maisha yetu, sababu hauwezi jua nini inaweza fanyika. So imetufunza yani tu, yani sisi wote by the way tuko kwa level moja at the end of the day. Hakuna ati maskini na tajiri, wote unajua wako on the same level. So yani imenifunza like next time in case such a thing happens niweze kujipanga vizuri yani.
That's right. Unajua sasa hivi wewe ni OG. Uko na muda mwingi sana kwa nyumbani. Je, wewe unamsaidia mpenzi wako, mke wako kazi ya nyumbani? Unaingia jikoni?
Unaona, ikifika kwa familia hakuna mambo ya ati OG is OG. Mi ni mtu wa family sana yani, na kazi za nyumba nimekuwa nikisaidia hata before corona ifanyike yani manze. Mimi si tunasaidia na kazi, mimi mwenyewe na mke wa kwangu, like ni ile like mimi mwenyewe nafurahi nikisaidia, like inani make me feel more of a, you know, my presence is felt even more, not only as a partner but even as a parent, unaona. Na ni kitu napenda kufanya, inabamba yani manze jo. So even right now that we're spending more time in the house, it gives me a chance to participate even more as far as doing the house chores goes and all that. Yeah, inabamba.
All right. Nampatia nafasi Khaligraph Jones kuweza kusema na wasanii. Hii ni time ngumu, lakini pia wasanii wanakuangalia kama Khaligraph, kama role model. Unaweza kuwapatia ushauri gani wasanii ambao wanakusikiza?
Advice yangu kwa wasanii ni wasanii wajue kusave, wakipata any opportunity ya kufanya investment wafanye, yani ili uweze kujipanga, yani jipange vifresh, tuweze kujipanga yani sisi wote yani like this is an eye-opening experience, and I believe everybody has seen the amount of damage such a thing can make.
Yeah.
And ni kitu yani what's to save, yani tujue kusave, tujue kujipanga, yani tujipange tu, yani basically naweza sema watu wa invest na wa save, yani unaona.
Alright. Mbali na wasanii, mafans ambao wanakusikiliza, unaweza kuambia kitu gani Khaligraph?
Kwa mafan wangu, not only mafan wangu but Wakenya wote, nataka kuwaambia that situation ni ngumu, tujikakamue, si wote at the end of it all we are going to make it. Let's keep safe, stay safe. Na mi bado kama Khaligraph Jones, I'm still going to be the OG that I am. Mziki bado nazidi kuleta, msijali, despite whatever situation, mziki lazima ije, yani bado niko, yani unajua. So si wote tuendelee kusukuma na tuombe.
Okay.
Yeah.
Yeah. Let's remember to pray. That's the key word.